Kijiji cha Nabeki, wadi ya Maeni, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, tunakutana naye babake Mary Nafula kwenye boma lake
Moyo kureba nakaloma.
akikaza kamba kwenye kilimo kwa manufaa yake ya baadaye, akitupa taswira kamili kwa mambo yanayopitia.
Shida yangu mtoto alichaguliwa scholarship Moi Girls Kamusinga. Igacha Moi Girls huko wakaondolewa scholarship. Sasa mimi sina mbele wala nyuma. Sasa mtoto alikuwa mwakili na alikuwa kufikiria kwake, hata nyinyi mungekuja hata kuna chinge nyumba yeye mwenyewe angechenga chu angeweza, lakini sasa chu achasoma na maendeleo yake sasa imekwamia njiani, fikira yake imekwamia njiani. Hata mtoto yangu anaweza kupata mimba from nowhere without kama somo. Sasa vile iliko namna hiyo, mtoto ani anaangamia tu namna hii namna hii, vile ninasema ako kwa shangazi yake. Chu anataka masomo lakini fedha ndio hakuna. Sasa naomba waheshimiwa watusaidie kwa njia ambao wanaweza weza na mtoto aendelee na masomo yake.
Akitilia mkazo suala hilo, anasema kuwa mwanawe Mary Nafula anayesomea katika shule ya upili ya wasichana ya Kamusinga, ya kuwa mwanawe alishinda nyumbani pasi na kwenda shuleni baada ya jina la mwanafunzi huyo kuondolewa kwenye orodha ya watoto wanaotoka katika jamii maskini waliotakiwa kunufaika na pesa za basari.
Alhamisi napata 10 ili mtoto jana apate kimbo ya korokoro ya 800 hii.
Kweli alikuwa amechaguliwa kuhusu nini upande wa scholarship, lakini saa hizi vile mtoto aliondolewa kwa scholarship na sina mbele wala nyuma. Hakika niko ninahangaika, mawazo yangu ninapowaza si, yani sijisikii juu mtoto alifanya mtihani vizuri, lakini saa hizi ninawaza sina mbele wala nyuma, sijui kama huyu mtoto atasoma.
Na nilipotolewa katika scholarship nilikaa nyumbani miezi 2 bila kuenda shule. Nilipofika shule watu walikuwa wameshaanza mtihani, nikapewa yenye ilikuwa tu imebakia na nikafanya, lakini sikuanguka sana, nikapata C+. Aya, sasa venye tulimaliza hivyo exam ilikuwa imebakia 3 weeks ndio tufunge. Venye tulikuwa tunataka kufunga tena wakanirudisha nyumbani, nikakaa nyumbani nikarudi kama Thursday alafu tunafunga Friday. Hivyo ndo nimekaa nyumbani na sijasoma kwa vizuri sana.
Aidha, wametoa wito kwa hisani kuingilia kati na kuwapiga jeki ngalau mwanafunzi huyo aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa wakili maishani.
Ninaomba maisha yenye tunaishi tusipo hata kulimia huwa tunalimia mikono. Sasa msipotusaidia huyu mtoto ingali ninalia, nyota yake itapotea.
Yeyote ambaye atajitokeza anisaidia, naomba akinisaidia nitasoma kwa bidii na nitaweza kuinua hii familia yangu. Nilikuwa nataka kuwa lawyer. Sasa mfadhili akiweza kunisaidia nitatimiza ndoto yangu ya kuwa lawyer.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.